Naam, karibu sana katika sehemu ya 32 ya simulizi yetu nzuri iitwayo Kosa la Nani, mtunzi akiwa ni Hamisi Mpendu JR, msimuliaji wako ni mimi DirectorOen kutoka Simulizi Mix Entertainment. Katika sehemu ya 31 tuliishia, mbona hiyo ni rahisi sana. Mimi naitwa Vumilia Mateso Akilimali. Au Sigelo alidakia na kutaja jina lake kwa kirefu. Ehe, na wewe baba je? Hiyo ndio ilikuwa njia pekee ya kugundua ukweli. Kumbe wakati anaupanga mpango wake akilini mwake, Majuto aligutuka. Alihisi mtoto wake yupo kwenye udadisi wa jambo, hivyo ni lazima atumie akili za kiutu uzima kujibu swali aliloulizwa. Mimi huwa sipendi kurefusha majina. Mara nyingi wanapenda kutumia jina la Majuto tu. Majuto alizungumza hivyo akiwa katika mtego wake. Alijua fika ni lazima Bahati auvae mtego huo, kwani alitambua kama ana majibu yake mfukoni. Majuto, na Mashaka yuko wapi? Ama ni wazayo ni kweli? Majuto ni jina langu na Mashaka ni jina langu la ukoo. Mtego wa Majuto ukamnasa Bahati. Alitoa jibu hilo huku akiinuka na kumwacha mwanae akitekwa na sintofahamu. Bahati aliona kashafeli tayari, naye akajiinua hapo na kukiendea chumba chake. Funzo alilolipata Jingalao halikuwa funzo la kitoto, likamfanya afikirie kila mara. Usiku wa siku hiyo hakuupata usingizi wa mapema, aliomba kuche ili akamuombe rafiki yake msamaha. Usiku nao haukawia, ni kama ulimuonea huruma. Asubuhi mpya ikaingia, vile ambavyo alipanga ndivyo alivyofanya. Majira ya saa 1 akaelekea nyumbani kwa Mrema. Hata alipofika hakusita kuomba msamaha, kwa kuwa ulikuwa mpango wa kutunga. Mrema hakutaka makuu, alimsamehe rafikie, kisha mambo mengine yakaendelea. Ule mpango tuliopanga kuhusu ndoa ya Riziki unakumbuka? Siwezi kuusahau kamwe. Basi Sikujua ndo muhusika. Hakuwahi kumtajia binti ambaye alipanga kumuoza kwa familia ya Mrema. Siku hiyo aliamua kuweka wazi. Mrema alifurahi sana, aliamini atapata mkwe bora. Wakati huo Riziki alikaa kimya, asitake kuongea neno. Mawazo yake yote yalitua kwa Sikujua, binti ambaye alitokea kumpenda ghafla. Hakujua kama ni huyo aliyepangiwa kuoa. Alipogundua hilo, hakika lilimpa faraja ya moyo. Kwani yule Baraka hakuwa mtoto wako wa mwisho? Baraka ni wa mwisho, Sikujua si mwanangu. Kumbe nani yako? Jingalao akawa razi kusimulia vile ambavyo imesababisha mpaka akapata ongezeko la familia. Alitumia dakika 7 kukamilisha simulizi hiyo. Kiasi fulani iligusa moyo wa hadhira, akapokea pongezi za dhati kwa hayo aliyoyafanya. Siku zikazidi kusonga mbele, lile swala la ndoa ya Sikujua nalo likazidi kutawala vinywani mwa watu. Muoaji alimfahamu atakayekuwa mkewe, lakini muolewaji hakuwekwa wazi. Waliamini kwa kuwa yupo tayari kuolewa, basi haina shida. Siku moja Jingalao aliwakusanya watu wote waliopo nyumbani kwake. Baada ya kusanyiko hilo, ndipo akamuuliza Sikujua juu ya utayari wake wa kuolewa. Si kama hakujua kama Sikujua yupo tayari, hapana. Alifanya hilo ili kujiridhisha zaidi na zaidi. Mimi nipo tayari, lakini nini mwanangu? Mbona unataka kuniaibisha? Mazoea alidakia. Mama, silishakwambia kwamba na mchumba wangu tuliyepanga kuoana? Jingalao kusikia hivyo alicheka kidogo. Akili yake moja kwa moja ilimpeleka kwa Riziki. Hii ni baada ya kuwafuma mara kadhaa wakiwa sehemu za magendo. Aliamini huyo ndiye mchumba wa Sikujua. Kwa kuwa ni huyo aliye kwenye mipango yake, hakuona sababu za kupingana na mjukuu. Una uhakika naye anakupenda? Ndiyo babu. Sawa basi, tunaomba utuletee hapa ifikapo Jumapili. Sawa babu. Yaani jinsi Jingalao alivyokuwa anajiamini hakukuwa na mfano. Alishauona mwangaza juu ya kile kilichopo mbele yao. Upande mwingine alionekana Bahati akiwa kavurugika akili. Makalio yake alikuwa juu ya sofa akiwaza hili na lile. Akiwa hapo mara simu yake ikaita, jina la mpigaji likasomeka mama, hivyo alitambua simu hiyo inatoka kwa Sikujua, akapokea kwa manjonjo mno. Hello Bahati. Upande wa pili ulianza kuongea huku sauti ikionyesha ni Sikujua. Yes, Siku, niambie. Nikwambiavyo hapa nataka niolewe, ila usijali. Ala, yeye unataka kuolewa alafu nisijali? Unadhani nitakuwa rahisi kama uzaniavyo? Hapana. Sikujua alielezea yote kinagaubaga, alimwambia amewaambia na mpenzi wake na wanataka amlete. Kiufupi hakubakisha jambo. Ndio maana nakwambia usijali. Ni wewe ni kutegemea uje kujitambulisha.
Maneno yako nimeyahifadhi na ahidi kuyafanyia kazi. Shukrani za dhati zikufikie ulipo. Waliongea mengi wapendanao hao, ambapo walielezana jinsi ya kufika mahala pa utambulisho pamoja na siku husika. Mara baada ya maliziko la maongezi hayo ya simu, Sikujua akaelekea moja kwa moja kwa Mama Bahati akamfikishia habari juu ya makutano yake na Bahati. Mwisho wa taarifa ukamjuza kwamba Jumapili ijayo asicheze mbali, kwani ni siku anayotarajia kuja mwanaye. Mama Bahati aliitikia kwa unyonge akiwa haamini ambiwacho, kwa kuwa njia ya muongo ni fupi, akatoa ahadi ya kufika eneo la tukio. Majina ya siku yakaendelea kupishana kwa zamu, hatimaye siku iliyosubiriwa kwa hamu ikawadia. Majira ya saa 3 asubuhi kusanyiko la familia ya Jingalao lilikuwa sebuleni. Sudi naye alikuwa miongoni mwao, ila Majuto hakuwepo. Ujio wa mchumba wa Sikujua ulitegemewa saa 4 kwa mujibu wa Sikujua mwenyewe, lakini cha kushangaza mpaka saa 5 hakukuwa na dalili za ujio wa mtu. Hali hiyo ilimvuruga sana Sikujua, dalili za kufeli kwa mpango wake zilijionyesha wazi. Oi, mbona hatokei? Watu walichoka kusubiri, waliuthamini muda na ndio maana wakauliza. Msijali jamani, atakuja. Hilo ndilo jibu la Sikujua kila wamuulizapo kuhusu mchumba wake. Aliwapa jibu hilo akiamini Bahati hawezi kumwangusha. Watu walikuwa wamechoka huku wakionyesha dalili za kutaka kuondoka. Sikujua akaona isiwe tabu. Alimpenda sana Bahati na aliamini kuchelewa kwake ama kutofika kabisa basi kutakuwa na sababu. Alichukua simu ya mama yake na kumpigia, lakini aliambiwa namba haipatikani, labda ajaribu tena baadaye kama akitaka. Akazidi kuishiwa pumzi. Umpendaye hakupendi mwanangu, usipoteze time, ni bora unyooshe mikono juu. Hapana mama, kwanza nimekumbuka mchumba wangu yupo ndani. Sikujua aliongea hivyo akiwa kamaanisha kauli yake. Hali hiyo ikaibua utata mkubwa sebuleni hapo. Watu wakaanza kutazamana usoni wakimshangaa mtoto Sikujua, walihisi labda kaanza kutokwa na akili. Kamlete tumuone. Sawa. Alijiinua kutoka sofani kisha akaelekea chumbani kwake kumleta huyo asemaye ni mchumba wake. Mwisho wa haya yote ni nini? Endelea kuungana nami katika sehemu zinazofuata za simulizi yetu nzuri sana iitwayo Kosa la Nani. Mimi DirectorOen Hamisi Mpendo JR ndo mtunzi maridhawa wa simulizi hii ambayo unaendelea kuisikia. Mimi nawe tena tukutane katika sehemu inayofuata ya simulizi hii Kosa la Nani. Waandaji wa simulizi hii ni Simulizi Mix Entertainment. Utazipata simulizi zote ndani ya YouTube channel ya Simulizi Mix na pia katika application ya Simulizi Mix simulizi zetu zinapatikana kwa uzuri kabisa. Asante, mimi nawe tena katika sehemu itakayokuwa inafuata.